Njia ambazo shetani hupitia kuharibu baadhi ya watoto wa Mungu au watu wa Mungu. Njia ambayo shetani hupitia kuharibu baadhi ya watoto wa Mungu au watu wa Mungu. Kuna njia shetani anazipitia ili aharibu. Nilikuambia kwamba mbinguni palikuwepo vita kati ya malaika wa Mungu na shetani na malaika wake. Na hii vita mbingu ilishinda, na iliposhinda shetani alitupwa katika dunia. Lakini pakawepo sauti iliposikika na kusema ya kwamba ole kwao wanaokaa katika dunia, kwa maana ameshuka kwao. Ole kwao wenye kukaa katika dunia, kwa maana ameshuka kwao shetani mwenye ghadhabu nyingi sana, ambaye akijua ya kwamba muda wake ni mchache sana. Sasa huyu shetani na malaika wake wana mbinu na njia nyingi za kuweza kuwaingilia ili wauharibu watoto wa Mungu. Bila wao mtoto wa Mungu kukesha katika maombi na katika neno la Mungu, utaingia katika mtego wake, utaingia katika njama yake na atakuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma Matendo ya Mitume sura yake ya 3 na mstari wake wa 5 hadi mstari wake wa 7. Matendo ya Mitume sura yake ya 3 na mstari wake wa 5 hadi mstari wake wa 7. Karibu mtumishi Maudi kunisomea na kanisa lote tukiwa tumesimama. Matendo ya Mitume,
Nitasoma neno la Mungu
Actes des Apôtres. Karibu.
kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7.
Ndio. Hadi wa 7 nasema nini?
Neno la Mungu linasema,
Linasema nini?
naye akawageukia akitazamia kupata kitu kutoka kwao.
Naye akawageukia akitazamia kupata kitu kutoka kwao.
Kisha Petro akamwambia,
Kisha Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini kila nilicho nacho nitakupa.
sina fedha wala dhahabu, lakini kile nilicho nacho nitakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tembea.
tembea. Halafu akamshika mkono wa kulia akamwinua.
Alafu akamshika mkono wa kulia akamwinua.
Papo hapo miguu na magoti yake yakapata nguvu.
Papo hapo ndio yakapata nguvu.
Amina.
Amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Nilikuambia kwamba njia mojawapo shetani anaweza kuitumia katika ujanja ni kuwekewa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna wengine wanapokea nguvu ya adui ama nguvu ya giza kuwekewa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na watu ambao tayari ni maajenti wa shetani. Hapa tunasoma neno la Mungu ambalo linatuambia palikuwepo na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete toka tumboni mwa mama yake. Na huyu mtu kila itopo leo alikuwa akienda katika mlango uliokuwa na ito mzuri wa hekalu ili akiomba fedha kwa kila yoyote anayeingia katika ile hekalu. Kila yoyote aliyekuwa akiingia, huyu kiwete alikuwa anamuomba fedha. Lakini cha ajabu, huyu kiwete hakuwahi kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeye muda ukifika wanamuweka. Kila yeyote anayeingia anaomba fedha. Kila yeyote anayeingia anaomba fedha. Lakini sasa ilikuwa siku moja palikuwepo watumishi wa Mungu ambaye ni Petro na Yohana, na wao walienda kusali. Wanatuambia ilikuwa muda wa saa 9, wanaenda kusali, wakamkuta huyu kiwete kama tabia yake ya kile itopo leo kuomba fedha. Yawezekana Petro na Yohana walikuwa wa mwisho kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu kiwete akawatazama, akatarajia kupata kitu kutoka kwao. Na Petro kabisa wakaona ya kwamba huyu mtu anataka kitu, wakamwambia tuangalie vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kiwete akasema hapa kuna Kitu nitakachokipokea hapa, kuna kitu nitakachokipata. Sema tuangalie vizuri sana. Kiwete hakuangalia tena kushoto, hakuangalia tena kulia, akaanza kuangalia Petro na Yohana. Baadaye Petro akasema hivi, haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Hatuna fedha wala dhahabu. Kiwete akasema la, inakuwaje? Huyu mtu ana fedha au hana dhahabu, ana nini kwangu? Wakati amesema nimwangalie vizuri, lakini ananiambia sina fedha, na tumaini yangu ni kupata fedha, na tumaini yangu ni kupata dhahabu. Lakini Petro akasema utuangalie, hatuna fedha wala dhahabu ya kukupa. Lakini Petro akageuka akasema, nilicho nacho mimi leo nitakupa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sema Petro akamshika miguu yake, akamuinua, akamshika mkono wake, na alipomshika mikono yake akasimama, wakaingia wote hekaluni, wakaanza kumsifu Mungu na kuanza kumtukuza Mungu.
Amen. Amina.
Haleluya,
Amina, amina, amina.
haleluya.
Amen.
Hapa msomaji wetu amesoma vizuri, walikuwa wawili, lakini wale wawili hawakukuwa na kitu kinachofanana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akageuza akasema tuangalie vizuri, lakini hakusema tulicho nacho. Soma hapo vizuri, hajasema tulicho nacho, akasema nilicho nacho. Soma hapo mtumishi wa Mungu aseme nilicho nacho mimi Petro, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Petro alicho nacho ndicho alichompa kiwete. Petro alichokuwa nacho ndicho alichokiweka kwake.
Amina.
Nimesema ya kwamba adui anaweza kaingia kwa njia ya kuwekewa mikono na maajenti wa shetani. Kila alicho nacho anakiwekeza kwako. Sijui, nataka nirudi nyuma kidogo. Tulisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wake wa 11 na mstari wake wa 13 hadi 15, ambao Biblia inatuambia vizuri sana. Soma katika hiyo yako, katika hiyo Biblia yako inatuambia vizuri sana. Nitakurudisha nyuma ili uelewe kwa nini naongea hivi na kwa nini Mungu ameleta ufunuo huu kwa ajili yako. Sio kila mtu anaweza kakuwekea mikono, maana alicho nacho ndicho atakachokipata kwako. Soma hapo katika Wakorinto wa pili mlango wa 11 na mstari wake wa 13 hadi 15.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili kuanzia ule mstari wa 11 mpaka wa 15. Neno la Mungu linasema, kwa nini nasema hivyo?
Linasema nini?
Kwa sababu eti siwapendi ninyi? Mungu anajua kwamba nawapenda. Nitaendelea kufanya kama ninavyofanya sasa.
Uko Wakorinto wa pili ngapi?
11.
Biblia yako ni tofauti. Anzia 13, mstari wa 13.
Okay.
13 hadi 15.
Neno la Mungu linasema, maana hao ni mitume wa uongo, wafanyakazi wadanganyifu,
Ndio. Mitume wa uongo, wafanyakazi wadanganyifu, wanaojisingizia kuwa mitume wa Kristo.
wanaojisingizia kuwa mitume Kristo. Wala si ajabu, maana hata shetani mwenyewe hujisingizia kuwa malaika wa mwanga.
Wala si ajabu hata shetani mwenyewe malaika anajisingizia kuwa nani?
Malaika wa mwanga.
Malaika wa mwanga au malaika wa nuru.
Kwa hiyo si jambo la kushangaza ikiwa na hao watumishi wake wanajisingizia kuwa watumishi wa haki.
Kwa hiyo si jambo la kushangaza ikiwa hao watumishi wake wanajisingizia kuwa watumishi wa haki, mwisho wao watapata kile wanachokistahili na matendo yao.
Mwisho wao watapata kile wanachostahili kufuatana na matendo yao. Amina.
Amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kabla, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kabla hujawa mtumishi, kabla hujawa mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lazima kuna vitu ambavyo Bwana vifanye kwako. Hata kiongozi mzuri, mtumishi wa Mungu mzuri, uwe mtumishi wa Mungu mzuri, kiongozi wowote mzuri, inategemea na malezi. Inaanzia kwenye malezi. Sijui kama unanielewa vizuri.
Amina.
Inaanzia kwenye malezi. Malezi, msingi wa malezi ulioupata. Kuna malezi ya wazazi, kuna malezi ya shule, kuna malezi unayopewa na watumishi wa Mungu. Sasa inategemea haya malezi uliyoyapata, haya malezi ndiyo itakayo kufikisha kujua ya kwamba wewe ni nani huko mbele ambapo unapokwenda, wewe ni nani, hiki ambacho unachokifanya, haya malezi.
Amina.
Unajua kuna watu, mtu mmoja aliniambia kwamba ukiongea mambo ya malezi, kuna mtu anaweza akaokoka, alikuwa mbaya, alikuwa mgaini, alikuwa mwizi, mwasherati, alikuwa muuaji, alikuwa nini, akapokea Yesu na akapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Nikamwambia sawa, ni vizuri, lakini pamoja na yale yote, unapokuwa umekutana na Yesu, kitu cha kwanza Bwana anatoa ile roho iliyokuwa ndani yako, anaiondoa, anaweka roho wake ndani yako.
Amina.
Anapoweka ule roho wako ndani yako, lazima atafute sehemu ya wewe kulelewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sijui kama unanielewa vizuri. Ataweka roho wake ndani yako, anatoa ule wa zamani, anaweka wa kwake, lakini hawezi kukuacha hivyo kaenda bila kulelewa kwanza.
Amina.
Ndio maana tukiangalia katika kitabu cha Marko, bado sijakutoa usipotee. Marko sura ya 3 na mstari wa 13. Aseme Yesu alichagua mitume wake mwenyewe anaowataka, sio wanaotaka, anaowataka yeye, aliyewachunguza yeye, aliyewaona yeye. Ndio maana kuna wanafunzi waliotaka kumfuata Yesu, Yesu akawaambia wewe hapana, usinifuate, uende ukatangaze tu kwamba umepona. Lazima pawepo na malezi. Mke mwema, mume mwema pia inategemea na malezi. Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa ili uwe mtumishi wa Mungu lazima pawepo na malezi. Inategemea na malezi ambayo umepewa. Kama ulisota ama ulishindwa kupata malezi ya wazazi, unaweza ukafaidi malezi ya shule. Ukishindwa kupata malezi ya shule, unaweza ukafaidi kupata malezi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Itakufanya kuwa mtu.
Amina.
Ukishindikana hapa ni sifuri. Amen, amen.
Amina.
Sasa ni shida kwamba kuna wale ambao anaweza kusema ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye ni mtume, yeye ni nabii, yeye ni mchungaji, yeye ni askofu, lakini bado hajawahi kupata malezi yoyote ya kuweza kuthibitisha kile kitu kilichoko ndani yake ya kwamba huyu ndiye. Na hawa ndio shida. Biblia inatuambia kama Paulo, Mungu alipombadilisha Paulo alipigwa upofu, hakuona siku tatu. Alafu Mungu akamwambia nenda sehemu fulani. Huko sehemu ambapo alipokwenda Paulo amekaa, aseme katika ndoto Mungu akaongea naye, kuna mtu anaitwa Anania. Huyu mtu Anania ndiye atakuja kukuombea. Anania alienda kwa Paulo. Paulo Mungu ameshamuonesha kuna mtu anakuja. Anania anaambiwa nenda sehemu fulani, kuna mtu yupo katika nyumba fulani anaomba. Nimemtuma kwako, nimekutuma kwake, wewe ukamwombee. Anania akasema habari za huyu mtu, taarifa za huyu mtu ninazo. Inakuwaje Nituma kwa huyu mtu akamwambia Anania, usiogope, kwa sababu huyu mtu tayari nimemchagua kuwa chombo changu ili anitumikie mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ona malezi ya Paulo alipoanzia. Anania anaenda anamkuta kweli Paulo anaomba, anaingia kwake akamwambia, ndugu Saulo, Bwana amenituma ili upate kuona tena.
Amina.
Paulo akaona, aseme akabatizwa na akala chakula akapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Inategemea na malezi. Na huyu ambaye amelelewa na Bwana kwa ajili ya kazi yake yuko tayari kwa chochote, kwa lolote, kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa tukiangalia pia katika ili uwe mtumishi wa Mungu, nimesema kuna malezi na pia lazima ufundishwe. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3, kuna sehemu ambapo Paulo alifika akakutana na ukuta mkubwa, watu hawakubali, watu wanapingana na kweli. Aseme akarudi nyuma, akachukua baadhi ya wanafunzi akaenda nao darasani kwanza kuwafundisha muda wa miaka 2. Wafundishwe kwanza, waelewe kwanza mwito wao, nini kusudi la Mungu, nini mpango wa Mungu kwa ajili ya utumishi wao. Na ndio maana ukiangalia mwanafunzi anayetoa rushwa ili apasi, huko mbele ni hatari kwa jamii. Kwamba Paulo alichukua baadhi akaenda kuwafundisha alipokutana na shida. Matendo ya Mitume 19, anza hapo mstari wa kwanza.
Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, wakati Apolo alipokuwa Korinto, Paulo alisafiri sehemu za bara, akafika Efeso ambako aliwakuta wanafunzi kadhaa.
Linasema nini? Ndio. Ndio. Ndio.
Akauliza, je, mlipopata kuwa waumini mlipokea Roho Mtakatifu?
Ndio. Ndio.
Nao wakamjibu,
Na wakamjibu,
la, hata hatujasikia kwamba kuna Roho Mtakatifu.
la. Ndio.
Naye akasema, sasa mlipata ubatizo wa namna gani?
Ndio.
Wakamjibu, ubatizo wa Yohana. Amina.
Ndio. Endelea.
Naye Paulo akasema, ubatizo wa Yohane ulikuwa wa kuonesha kwamba watu wametubu. Yohane aliwaambia watu wamwamini yule ambaye alikuwa anakuja baada yake, yaani Yesu.
Ndio.
Baada ya kusikia hayo, walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Ndio.
Basi Paulo akawekea mikono na Roho Mtakatifu akawashukia, wakaanza kusema lugha ngeni na kutangaza ujumbe wa Mungu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sijui nitafute vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna sehemu ambapo Paulo akakutana na hii shida. Baadaye akachukua baadhi ya wanafunzi akaingia nao katika miaka 2 akiwa anawafundisha, kwa sababu kuna jambo ambalo lilikuwa ngumu, ambayo ilibidi wawe watu ambao wamelelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina.
Sasa inategemea katika malezi, na katika malezi inahitajika kufanya nini? Kufundishwa, ili uwe kitu ambacho kitakachofaa, uwe kitu ambacho kinachostahili kwa ajili ya kusudi la nani? Kwa ajili ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana nimekuambia kwamba ili uwe kwanza mtumishi wa Mungu lazima uwe na haya malezi. Sasa tunarudi katika somo ili upate kuelewa, utamuelewa yule mtumishi wa Mungu na utaelewa kwamba huyu kweli ameitwa kwa ajili ya kusudi la Mungu kupitia malezi na jinsi alivyofundishwa na jinsi anavyotembea kwa ajili ya kusudi la Bwana.
Amina.
Tunarudi katika somo.
Ambalo tunaendelea nalo, na nimekuambia ya kwamba kuna watu ambao wanapokea nguvu za giza kuwekewa nini? Mikono. Hapa ametuambia kwamba Petro akamwambia kiwete, nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Maana Petro alitoa kila alichokuwa nacho. Sasa kuna watu ambao bado wamesema kwamba wamejiingiza kwa siri, ambao wanajifanya kuwa mitume wa Kristo, lakini huku sio wa Kristo. Kuna wale ambao wamejifanya kuwa watumishi wa Mungu, lakini kumbe huku sio. Asema si ajabu shetani naye kufanya nini? Kujifananisha kuwa malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa katika hili adui amewapata walio wengi. Maana kama yule mtu amejiingiza kwa siri, ana pepo ya utambuzi, ana pepo ya uongo, ana pepo ya uzinzi, ana pepo ya wizi, ana pepo ya uharibifu, anapandikiza kwako. Maana kila alichonacho ndicho atakachokupa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Petro anasema ya kwamba nilicho nacho ndicho nikupacho. Tukiangalia katika kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 11 mstari wa 24 hadi mstari wa 29, Biblia inatuambia kwamba Mungu akamwambia Musa achague watu wazee 70, na wale wazee 70 Mungu akatoa sehemu ya roho ya Musa akaiweka juu ya wale wazee. Maana roho kutoka juu mbinguni, Mungu alitoa roho, sehemu ya roho kwa Musa akaipandikiza kwa watu 70, wakajazwa Roho Mtakatifu. Sasa imagine kama Musa alikuwa na uchafu, wale wangepokea. Ndio maana sio kila damu ndio ambayo tunayowekewa lazima iwe damu salama. Kila mtu anatoaka damu. Kila mtu anatoaka damu. Na ukiitoa sasa, mimi natoaka damu, natoaka damu, hatujawahi kujua kule wanaendaka wanaichuja kwanza. Ikiwa mbovu wanaimwaga. Wanajua mimi natoaka damu, natoaka damu, haijawahi kuingia kwenye mtu. Haleluya.
Amina.
Alisema kama vile Bwana alivyofanya nini? Alivyokusudia. Kumbe kile alichokuwa nacho Musa ndicho watu walipokea.
Amina.
Soma pale mtumishi wa Mungu. Hesabu 11 mstari wake wa 24 hadi 29.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 11 kuanzia mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, basi Musa akaenda na kuwajulisha watu yale aliyosema Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Kisha akakusanya wazee 70 kutoka miongoni mwa wazee viongozi, nao akawaweka kando kando kuizunguka hema.
Ndio. Ndio.
Hapo Mwenyezi Mungu akashuka katika wingu
Mwenyezi Mungu akashuka katika wingu na kuzungumza naye.
na kuzungumza naye. Alafu akatoa sehemu ya roho
Akatoa sehemu ya roho aliyokuwa amempa Musa,
aliyokuwa amempa Musa, akawapa kila mmoja wa wale wazee 70.
akawapa wale wazee ngapi?
70.
70.
Walipoingiwa na roho huyo,
Walipoingia na roho yule aliyetoka wapi? Kwa Musa.
wazee hao walianza kutoa unabii, lakini hawakurudia kufanya hivyo.
Wazee hao walianza kutoa unabii, lakini hawakurudia kufanya hivyo.
Wazee wawili kati ya wale 70 waliochaguliwa, Eldadi na Medadi, walikuwa wamebaki kambini wenzao walipokwenda kwenye hema.
Ndio waliochaguliwa, ndio walikuwa wamebaki kambini. Wenzao walipoenda kwenye hema,
Roho iliwajia humo humo kambini,
Roho aliwajia humo humo kambini, ule roho ambaye alikuwa kwa Musa.
wakaanza kutoa unabii mahali walipokuwa.
Wakaanza kutoa unabii mahali ambapo walipokuwa.
Kijana mmoja alitoka mbio na kumwambia Musa,
Ndio alitoka mbio na kumwambia Musa, ndio
Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini.
wanatoa unabii kambini. Endelea mpaka pale chini.
Hapo Yoshua mwana wa Nuni, ambaye alikuwa msaidizi wa Musa tangu ujana wake, akamwambia Musa, bwana wangu, wakataze.
Aha. Mwana wa Nuni alikuwa msaidizi wa Musa tangu ujana wake. Kamwambia Musa, bwana wangu, wakataze.
Lakini Musa akamjibu, je, unaona wivu kwa ajili yangu?
Kamjibu nini? Je, unaona wivu kwa ajili yangu?
Laiti Mwenyezi Mungu angewapa watu wake wote roho yake, nao wakawa manabii.
Ndiyo. Angewapa watu wote roho wake, nao wakawa manabii. Amen.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Watu waliokuwa ndani ya hema walipokea Roho Mtakatifu. Wale ambao waliokuwa wamebaki huko kambini nao wakafanya nini? Wakapokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Katika ile sehemu ambayo iliyokuwa ndani ya nani? Ndani ya Musa, Mungu akamtoa akampa. Ndivyo shetani anavyofanya kwa mtu wake. Yule aliye na roho chafu akikuwekea mikono, ile spirit inakuambukia.
Ni shida.
Sijui kama unanielewa vizuri. Ile spirit inakuambukia. Tukumbuke neno la Mungu linatuambia palikuwepo mtu mmoja aliyeitwa Simoni katika mji wa Samaria. Asema huyu Simoni alikuwa mchawi, alishangaza watu wengi katika uchawi wake, wakubwa hadi wadogo. Lakini Petro alipokuja, watu wamebatizwa na Filipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Filipo akamuita Petro ili awawekee watu mikono wapokee nguvu za Roho Mtakatifu. Watu walipopokea nguvu za Roho Mtakatifu kuwekea mikono na Petro, huyu Simoni anaangalia, akamwambia Petro, ninaomba nikupe fedha ili munipe hichi kitu, ili na mimi nikiwa naombea watu wafanye nini? Wapokee. Lakini tayari huyu Simoni alikuwa mchawi. Sasa hila zake zilikuwa tayari zimeingia, na katika kuingia apokee, lakini huku akiendelea kufanya uchawi wake. Biblia inatuambia kwamba Petro alimwambia, tubia jambo lako hili, maana huna sehemu katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.